Habari asubuhi wadada wote, habari asubuhi vijana wa kike wote, habari asubuhi vijana wenzetu wenye jinsia ya kike, dada zetu, mama zetu na yoyote yule ambaye anatizama video hii, lakini mwenye jinsia ya kike leo hii ndo mlengwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kama wewe kaka unatizama video hii ukaisikiliza kwa manufaa ya ndugu yako, rafiki yako, mshikaji wako, mke wako, mama yako, ukampa nafasi, ukaisikiliza video hii afu ukaenda ukamsimulia. Unajua kila siku unapoamka asubuhi yako ndio inaanza, ndio inaamua ni vipi siku yako itakavyokuwa. So kwa wanawake, karibu leo kwenye chaneli yetu tuna maudhui yenu, tunaenda kujadili mambo makuu matano ambayo ukiyazingatia siku yako inaenda kuwa nzuri. Hata ukitoka unaingia ofisini au unaingia kwenye mapambano yako, basi unaonekana umeng'ari ng'ari, umewaka, umekuwa mtu mzuri. Kama kawaida, kabla sijasema chochote ni kuombe fanya kitu kimoja. Hii channel inahitaji nguvu yako iweze kuendelea. Tafadhali subscribe hapo chini ili tuendelee kuelimishana. Mambo yangu matano ambayo ninayo leo kwa ajili yenu wadada na kwa ajili ya wanawake ni yafuatayo. Katika mambo yetu matano, jambo la kwanza kabisa unaambiwa imarisha mwili wako kwa glasi ya maji, yani hydrate mwili wako. Kama mwanamke unajali afya na utendaji kazi wa akili na mwili wako, baada ya usiku mrefu na usingizi mwanana, mara tu unaposhusha miguu yako kutoka kitandani, imarisha mwili wako na glasi ya maji kabla ya kufanya chochote. Fanya mwili wako kuwa active zaidi na kujisikia mpya. Unaweza kuongeza kipande cha limao kuhakikisha ya kwamba unaweka umbo lako vizuri zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Zingatia unywaji wa maji, zingatia unywaji wa maji hasa yenye limao kwa ajili ya kuweka mwili wako vizuri pale tu unapotoka kwenye kitanda. Kwa kama mwanamke unaitazama video hii, hili ni jambo la kwanza kabisa unapaswa kulizingatia pale unapoamka kulifanya. Jambo la pili ni kwamba ukiamka asubuhi baada ya kuwa umekunywa maji yako, pengine ukafanya mazoezi yako kidogo, zingatia sana kula breakfast ya nguvu ambayo ina vitu vyote, ina nutrients na kila kitu. Kuna wale wanaosema kifungua kinywa ndicho mlo muhimu zaidi wa siku, na wako sawa. Imarisha mwili wako kwa kifungua kinywa chenye lishe kinachojumuisha uwiano mzuri wa protini, mafuta yenye afya na wanga. Jumuisha vyakula kama mayai, nafaka, mkate, matunda na mtindi katika utaratibu wako wa asubuhi. Kifungua kinywa chenye afya kitakupa nishati na virutubisho unavyohitaji ili kuendesha siku yako ya asubuhi. Kwa hiyo hili mwili wako, tunajua kwamba actually chakula ndicho kinachochaji mwili, chakula ndicho kinachosababisha mwili wetu uende vizuri, ndio kinasababisha mambo yetu yatendeke vizuri. Kwa hiyo unapoamka kama mwanamke baada ya kuwa umekunywa maji yako vizuri, umefanya shughuli zako viwili vitatu, hakikisha pia swala la kifungua kinywa unalizingatia. Jambo la tatu ni jambo la mazoezi. Fanya mazoezi ya kutuliza akili, yani tunasema ni mindfulness, au kutafakari, kusikiliza ubongo wako unafanya nini. Kwa Kiingereza wengine wanasema jitahidi kabisa unapoamka asubuhi, basi walau umeditate. Chukua muda wako, tafuta sehemu ambayo imetulia, chukua hata dakika zako chache, meditate, fanya mazoezi ambayo yanaifanya akili yako iweze kuwa active na uweze kupata nafasi ya kuitafakari, kuipa nafasi yako ya kuupa ubongo wako namna ya kujitafakari. Chukua muda mfupi kila siku asubuhi kufanya mazoezi ya kuzingatia au kutafakari, yani meditation. Keti katika nafasi tulivu na yenye amani. Fumba macho yako, vuta pumzi taratibu na kuiachia pole pole. Jiruhusu kuacha mafadhaiko au wasiwasi wowote wa kuzingatia zaidi wakati uliopo na kuzingatia zaidi wakati uliopo. Yani usianze kufikiria mambo mengine zaidi, jipe nafasi ya kuzingatia wakati uliopo. Wakati una meditate, maana yake ni kwamba unajitahidi kufocus, kuachana na mambo mengine ambayo yamepita. Unajaribu kuifanya akili yako concentrate kufanya jambo fulani ambalo ni jambo zuri, ambalo linaifanya akili yako ifocus ili iweze kufikiria kuhusu akili yako yenyewe. Sijui kama mtu unanielewa au sinaeleweka hapa. Hii inaweza kusaidia kupunguza wasiwasi, kuongeza kujitambua na kuboresha ustawi wa akili kwa ujumla. Anza siku yako kwa utulivu na kumbukumbu. Kwa hiyo kumeditate kuna kusaidia kuifanya siku yako iweze kuwa nzuri zaidi, na inasaidia kuifanya akili yako kujitafakari na kuwa na kumbukumbu ya mambo mazuri. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ambalo wanasisitiza hasa kwa wanawake kila siku asubuhi unapoamka ni kwamba weka malengo na vipaumbele vya kila siku. Usiamke tu unaenda pasipo ya jambo la Pasipo ya kuwa na ratiba, pasipo ya kuwa na drawing ya nini unataka kufanya, pasipo ya kujua nini unataka kufanya, au sio? Kuwa na malengo na vipaumbele vilivyo wazi kwa siku ni muhimu ili kuwa makini na kujipanga. Chukua dakika chache kila siku asubuhi kuandaa malengo yako na kuyapa kipaumbele majukumu yako. Yagawanya katika hatua ndogo ndogo zinazoweza kutekelezeka. Kwa kufanya hivi, utakuwa na ramani ya kuongoza katika siku yako na kuhakikisha unapiga hatua kuelekea malengo yako ya muda mrefu. Tunajua wadada mna mambo mengi kidogo, na inaaminika kwamba mwanamke ndiye anayefikiria vitu vingi zaidi ya mwanaume, kwa sababu nyie ni multitask. Mnafanya kazi nyingi, mnafikiria vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni vizuri unapoamka asubuhi, unaipanga siku yako, unaamua kabisa kwamba siku yangu mimi iko hivi, kwa hiyo leo napaswa kuyapanga malengo yako asubuhi na mapema, na ukayaweka, ukaya break, na ukayaweka katika breakdown, ukaangalia ni nini uanze nalo, nini lifuate, na kipi kikamilike kwa wakati gani, na kipi kiende sambamba na kitu kingine, au sio? Wanasema kwa kufanya hivyo utakuwa unaifanya siku yako iwe productive zaidi. Jambo la tano kwa wadada na wanawake, unapoamka vizuri, hakikisha, hili ni jambo muhimu sana hasa kwenu ambao mnajipenda na mnapenda kuwa wanawake imara na madhubuti, na actually mnapenda kuonekana vizuri, mnapenda kunukia vizuri, mnapenda kwenda kwenye sehemu ambazo zina muonekano wa watu, ili basi walau ukavuta attention, kwa sababu tunajua hii ndo kazi ya kike, ukipita mahali lazima watu wasituke kidogo. Wanakwambia jenga mazoea au tabia ya kujitunza. Nisikilize, upe mwili wako kipaumbele cha kujitunza kila siku asubuhi. Iwe ni utaratibu wa kutunza ngozi, mazoezi madogo madogo, au kufurahia tu dakika chache za upweke. Kujitunza ni muhimu kwa ustawi wako na ustawi wa mwili wako na akili. Kujitunza, kujitathmini ni siri ya mvuto wa mwanamke. Kuamka asubuhi kuwa jithamini. Baada ya kuwa umefanya yale yote, ukiwa unaingia bafuni kuoga, unatoka, jiweke vizuri. Chagua kitu ambacho unakithamini. Chagua mafuta mazuri, chagua sabuni nzuri, chagua kuwa na ngozi nzuri, chagua kupiga kaperfume kazuri, chagua kuvaa nguo nzuri, chagua kuwa smart, chagua kuwa na muonekano. Unaweza ukavaa casual, lakini casual fulani hivi nzuri na amazing. Nyewe wanawake mnajua kodi, kuna wale wanawake ambao wanajua kodi zao. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa unaamka asubuhi basi unajiweka sawa. Sasa ku wind up ni kukumbushe tena mambo matano kwa juu juu ambayo tumeyazungumzia katika siku ya leo. Moja ni kuimarisha mwili wako kwa glasi ya maji, kwa maana ya kwamba kunywa maji kila siku asubuhi. Kisha unapotoka kitandani tu, kitu cha kwanza unapaswa kukifanya ni kunywa glasi ya maji, au sio? Alafu jambo la pili ni kuhakikisha unapata breakfast nzuri ambayo inakupendeza, ambayo ina vitu vyote. Hakikisha unapata matunda, nafaka, hakikisha unapata mtindi kidogo kama upo. Na kumbuka yale maji kule tumesema unywe kidogo yenye ndimu. Kwa hiyo actually mpaka unakuja kula hivi vitu kidogo utakuwa umeuchangamsha mwili wako na mwili utakuwa ume hibernate vya kutosha. Kwa hakikisha unakula sahani yenye afya, mboga mboga kidogo, matunda kama una uwezo. Tunajua wote pengine maisha yetu kidogo ni haya ya miogo na nini, lakini jitahidi basi ukawa na varieties kidogo kidogo mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuiboresha afya yako, au sio? Jambo la tatu tuliojifunza ilikuwa ni mazoea ya kutuliza akili. Yaani nikipata muda meditate. Ukiamka usikurupuke tu kutoka nyumbani, jitahidi kuamka mapema. Na hapa inanikumbusha rafiki yangu mmoja anaitwa Angel, kila siku anaamka saa 9, na akiamka saa 9 anaanza kufanya shughuli zake. Akishafanya yote, lakini anakuwa na muda wa kujitafakari. Kwa hiyo na wewe jitahidi sana uwe na muda wa kujitafakari. Iache akili yako ifanye kile ambacho unataka kufanya kabla hujaanza kuingia kwenye mbinde za siku. Jambo la nne tulilozungumza ni kuweka malengo yako, kwa sababu tunajua nyewe wadada actually mnafanya mambo mengi. Kuweka malengo yako na kuwapa kipaumbele, kuchagua kwamba kwa siku nzima utakuwa unafanya nini, na ukachagua kuweka neno, kuweka nini kitangulie na nini kifuate. Jambo la tano ni kujenga mazoea ya kujipenda, na hili ndio nilikuwa nimesisitiza sana kwa sababu ndio siri ya mvuto, na kama mwanamke actually unahitaji kuwa na mvuto ili uweze kuendelea. Hayo ndiyo kwa wanawake mambo matano ambayo unapaswa kuyazingatia kila siku asubuhi.
Kabla hujafanya jambo lolote, kabla hujatoka ndani, hakikisha umeyapangilia, na kwa kufanya hivyo kuna kupa thamani, kuna kufanya ujione mtu ambaye unaweza kuwa na value, na kuna kufanya uwe flexible na ujisikie na amani zaidi, na uifanye siku yako iwe nzuri zaidi, na inakuweza pia kukupa nafasi nzuri ya kuendo stress za siku. Mimi sina mengi, naitwa Pius Joseph. Mpaka wakati mwingine, nikuombe kitu kimoja. Hii channel inahitaji nguvu zako sana, na hii ni channel ambayo tunaendelea kueleweshana kila siku na tunaendelea kukua, tunaendelea kujifunza. Basi bonyeza subscribe hapo chini ili uendelee kujifunza zaidi na uweke na notification. Lakini pia unaweza kushare video hii na unaweza kutukosoa. Unayo nafasi ya kutukosoa sehemu ya comment. Kwa hiyo tutazisoma comment zako na tutajua nini tunafanya. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Naitwa Pius Joseph. Kuwa na siku njema. Bye bye.